Okay, Beka Flavour tumeona huko na mrembo mmoja matata kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba Classic. Mambo ni aje?
Kama kawa ni aje?
Safi kama kabisa.
Good.
Huu ni usiku wa namna gani kwanza kwako kwa msanii kama Barnaba, amefanya kitu kikubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava?
Usiku mmoja mzuri sana kwa upande wangu mimi. Amazing, kitu ni kikubwa hiki ambacho akakifanya Barnaba. Ni msanii mkubwa, sisi tumemuona. Yaani mimi namuona Barnaba mkubwa, mimi hata sielewi kama kuna siku nitakuja kuwa msanii na mimi. Kwa hiyo kitu ambacho akikifanya leo ni kikubwa. Unaona kuvo happen hapo. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi nampongeza kikweli, kitu kikubwa sana. Yeah.
Okay. Na leo tumeona uko na mrembo hapa ambaye mara nyingi mko mtukiwaona kwenye mapicha picha. So far leo mko pamoja hivi. What's going on?
Rafiki yangu sana, rafiki yangu sana. Toka ameanza kuniona naye, kwa hiyo tunasapotiana vitu vingi. Na leo kwenye usiku wa Barnaba, so mimi nadhani hata Barnaba kuna kazi ashai kufanya naye. Kwa hiyo alinishauri, unaonaje tukienda wote?
Nani alikushauri?
Alinishauri unaonaje tukienda wote tukashuhudia uzinduzi wa album, yeah.
Lakini pia nilikusikia unamsifia sifia hapa
Kumsifiaje yani?
kwamba ni mrembo piece fulani kali hivi kama.
Kwa nini unamuonaje? Sio mrembo? Sikuwa namsifia, yani ni mrembo kweli. Yeah.
Nikasikia pia ni shemeji yangu mengi ambayo anazungumzwa.
Au shemeji ulisikia kwa nani?
Yanazungumzwa haya Beka mji mpana huu.
Hao wanaozungumza wafuate waulize vizuri wakwambie.
Ah, haiwezekani. Kwa nini?
Waulize wakwambie vizuri.
Eti shame, kweli haiwezekani?
Kwa nini shame?
Si mitandao nasema kwamba mna Beka mna date
Si kweli, sisi ni marafiki sana. We are best friends yani, tuko close sana.
ambao mnatembea, mnaenda sehemu moja, mnatoka kama hivi, mmekuja na gari moja.
Ni kama BFF tu, ukiwa na best friend wako unakula naye, unapiga naye story. Yeah.
Lakini Beka ni kijana msanii wa namna gani unavyokuwa naye? Gentleman.
He's a very gentleman, ni mstaarabu, anajiheshimu, anafanya kazi zake vizuri. Yeah, ana sifa nyingi sana.
Ni husband material pale.
Anafaa kuwa mume kabisa.
Anafaa kuwa mume. Na Beka usikimbie.
Kwanza ngoja nikuweke hapa kipochi. Kwanza
Yeah, naona yeah. Bwana unafaa kuwa mume, umeisikia hiyo?
nafaa kwa mume. Mimi si mtoto wa kiume, niko kamili, kwa nini sifai kuwa mume? Nafaa kwa mume yani.
Okay, lakini pia ukimwona wife material.
Anafaa kuwa mke, anafaa kuwa wife material. Unamwona kakamilika kila kitu. Mrembo, mzuri, kodi zinakaa, unaona kila kitu yani.
Mmefanania, mkitembea, pochi imekuja, yani gentleman kabisa.
Nimemsaidia tu.
Hamna gentleman ndio gentleman.
Pochi na rangi nyeupe na nyeusi na mimi na t-shirt hapa kwa nimemechisha.
Okay. So far nirudi kwako Beka. Kuna project inakuja kwako?
Project zipo, mimi nimetoa album na ndo na nipo kwenye kuendelea kuipush kwa hiyo, lakini zipo project nyingi zinakuja. Yeah.
Project za namna gani? Ni EP, maana sasa hivi tumeona kuna mlolongo wa EP.
No, nimetoa album, siwezi kutoa EP tena, nitakuwa natoa project single moja moja, baadaye baada ya muda fulani tutakuja tena kama na EP au album. Yeah.
Okay, so kutakuwa na project yote ambayo unakuja nayo na mrembo?
Hivyo ni vitu ambavyo private sana bado kwa sababu nishafanya naye kazi.
Na mna project nyingi zinakuja.
Watu wameiona. Zipo. Usi Vixen naweza nikapiga naye hata chupa 7 8, hamna ubaya.
Na bado anaitika, umeona?
Anaitika yani.
Umeona?
Unaona toka kaonekana watu kibao saizi. Yeah. Madili yamefunguka.
Hivi ulimpataje huyu?
Anamjua kitambo, najua na naye kitambo kidogo. Toka Dodoma, toka wapi kwa. Ni rafiki yangu yani hivyo.
Toka Dodoma. Baada ya kumpata ile ndo watu wakaanza kuibuka.
Watu wamemuona mule ndo kaanza kumjua hivyo hivyo, lakini huyu kitambo yani namjua, yes.
Okay.
Si ndio Yasini?
Ukampa njia.
Acha mambo yako. Njia gani bana?
Shukrani sana Beka.
Hamna noma.
All the best.
Adoli doli tumalize baba.